Huenda hili likakushangaza kidogo, kwani mara nyingi operesheni zinazofanywa na kikosi cha usalama barabarani huyakamata magari zaidi yale yanayokiuka sheria. Sikia hii iliyotokea huko katika barabara ya Masasi Lindi kupitia operesheni maalum iliyofanyika barabara ya Masasi Lindi tarehe 26 Disemba, manake ni siku ya kufungua zawadi hii, ambapo kwa mujibu wa mkuu wa dawati la elimu kikosi cha usalama barabarani Tanzania SSP Mbunja Matibu pamoja na maafisa wengine na askari wengine wa kikosi cha usalama barabarani walifanya doria katika barabara ya Masasi Lindi na kijiji cha Kigugu, ndipo walipokamata pikipiki ya Guta ikiwa imebeba abiria wapatao 27, huku dereva mwenyewe alipopekuliwa hana leseni kabisa, na hatua kali za kisheria zilichukuliwa sambamba na utoaji elimu kwa abiria hao juu ya madhara ya kujazana kwenye guta, yani chombo ambacho tena kwanza hakiruhusiwi kubeba abiria. Na yote haya yanatokea wakati kauli mbiu ya wiki ya usalama barabarani mwaka huu ikihimiza kwamba familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Hii ni TriGen Media.